Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa afdalus salati wa atammu salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. As'alullah tabaraka wa ta'ala an yaftah lana, an yarzuqana ilman nafi'an wal 'amala salih, wa an yaj'ala hadha ijtima'an marhuma, wala yaj'al fina wala min bainina shaqiyan wala mahruma, wa yaftah lana futuha al-ulama'i wal 'arifin. Allahumma amin. Tukiwa tunakamilisha mlango wa sifa namna alivyokuwa akiswali Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi tunayoanza nayo ni hadithi ya 83. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha qama ila salati, anaposimama kuielekea swala. Idha qama ila salati, anaposimama kuielekea swala. Yukabbiru hina yaqumu, ndio hiyo, anapiga takbira pale anaposimama. Thumma yukabbiru, kisha anapiga takbira hina yarka'u, pale anaporukuu. Thumma yaqulu, kisha anasema samia Allahu liman hamida hina yarfa'u, pale anaponyanyua sulbahu, mgongo wake, minarrukui, kutoka katika rukuu. Thumma yaqulu, kisha anasema samia Allahu liman hamida hina yarfa'u sulbahu, pale anaponyanyua mgongo wake, minarrukui, katika rukuu. Thumma yaqulu, kisha anasema wa huwa qaimun, akiwa amesimama, rabbana walakal hamd, rabbana walakal hamd. Thumma yukabbiru, kisha pia anapiga takbira hina yahwi, pale anapoporomoka. Hina yahwi, pale anapoporomoka au pindi anapoporomoka. Thumma yukabbiru, kisha anapiga takbira hina yarfa'u ra'sahu, pindi anaponyanyua kichwa chake. Thumma yukabbiru, kisha anapiga nini? Takbira. Hina yarfa'u ra'sahu, pale anaponyanyua kichwa chake. Thumma yukabbiru, kisha anapiga takbira hina yasjudu, pale anaposujudu. Thumma yukabbiru, kisha anapiga takbira hina yasjudu, pindi anaposujudu. Thumma yukabbiru, kisha anapiga takbira hina yarfa'u ra'sahu, pindi anaponyanyua kichwa chake.
Thumma yukabbiru, kisha anapiga takbira, hina yarfa'u ra'sahu, pindi anaponyanyua kichwa chake. Thumma yafalu dhalika, kisha analifanya hilo, fi salatihi, katika sala yake, kulliha, yote. Fi salatihi, katika sala yake, kulliha, yote, hatta yaqdiha, mpaka atakapoimaliza swala. Wayukabbiru, na anapiga takbira, hina yaqumu, pale anaposimama. Hina yaqumu, pale anaposimama, minathintaini, kutoka katika raka mbili. Thintaini ni raka mbili. Baada aljulusi, baada ya kile kikao kidogo. Anapokwenda katika raka ya tatu pia huleta takbira. Kwa hiyo takbira hizi zinaitwa takbiratu lintiqali, zile takbira za kuhama ambazo baadhi ya wanaochuoni wanasema ni wajib ziletwe, na kuna wengine wanaona kwamba sio wajibu bali ni sunna, lakini wala sahu zaidi ni kwamba ni wajibu kuzileta hizo takbira za nini, za kuhama, isipokuwa takbira moja tu ambayo ni takbiratul ihram. Ile ni nini? Ile ni nguzo, fardhu. Na utofauti kati ya wajibu na nguzo ni nini? Nilikuzungumza hapa mimi. Tofauti wa nguzo na wajibu. Tofauti wa nguzo na wajibu, wajibati swala, arkanu swala, tofauti wake. Utofauti wake ni kwamba nguzo unapoiacha lazima uilete. Yani mfano umesahau kusoma suratul Fatiha, hiyo swala haiendi mpaka uilete Fatiha. Umesahau takbiratul ihram, swala hiyo haipo mpaka uilete takbiratul ihram. Na hii nguzo inaharibu swala ikiwa umeifanya kwa kusudi. Hata wajibu pia, wajibu ukiiacha, yani ukiiacha kwa kusudi au nguzo ukiiacha kwa kusudi, swala ni batil. Lakini sasa nguzo ukisahau lazima uilete. Ukisahau kurukuu, hiyo swala bado mpaka uilete rukuu ulioiacha. Lakini wajibu ukiiacha sio lazima kuileta. Kwa mfano umesahau hii takbira, labda kwenda kurukuu kupiga takbira, utatakiwa kuleta sijidatu as-sahwi. Kama umeiacha kwa kusudi, swala yako ni batil, imebatilika. Huo ndio tofauti kati ya wajibatu swala na arkanu swala. Zote zinakuwa ndani ya nini? Ya swala. Wa an Mutarrif ibn Abdullah ibn Shakhir qala, sema sallaitu ana, niliswali mimi, wa Imran ibn Husayn, na Imran ibn Husayn, khalfa Ali ibn Abi Talib, nyuma ya nani? Ya Ali ibn Abi Talib. Fakana, akawa, idha sajada, anaposujudu, kabbara, anapiga takbira. Wa idha rafa'a ra'sahu, akinyanyua kichwa chake, kabbara, anapiga nini? Takbira. Wa idha nahadha, anaposimama. Wa idha nahadha, anaposimama, minar ruku'i, minar rak'ataini, kutoka katika raka mbili, kabbara, anapiga takbira. Falamma qada salata, falamma Qada salata, alipomaliza swala. Nani huyo? Ali ibn Abi Talib. Akhadha biyadi, akashika mkono wangu Imranu ibnu Husayn. Alishika mkono ni nani? Alishika mkono ni nani?
Imran.
Kamshika Ali,
Ali
kamshika Imran. Maneno anasema falamma qada salata, alipomaliza swala, akhadha biyadi, akashika mkono wangu Imran ibn Husayn. Alishikwa nani? Alishika nani?
Aliyeshikwa Mutarrif ndo aliyeshika.
Mutarrif ibn Abdullah ibn Shakhir. Huyu msimulizi ndiye aliyeshikwa mkono. Kwa nini? Kwa sababu anasema qala, anasema sallaitu, niliswali mimi na nani? Na Imran nyuma ya Ali. Ali alipomaliza kuswali, falamma qada sala akhadha biyadi Imrani, akanishika mkono wangu. Faqala, akasema qad dhakkarani hadha, hakika amenikumbusha huyu nani? Ali, salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, swala ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Au qala, au akasema salla bina salata Muhammadin, ametuswalisha sisi swala ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Manake Ali hakuzembea kuwaswalisha watu kama alivyokuwa anaswali Mtume, mpaka huyu sahaba Imrani asema hakika huyu jamaa amenikumbusha swala ya Mtume, tulivyokuwa na Mtume tunaswali. Kwa hiyo kuswali kunahitaji elimu. Uswali kama alivyoswali Mtume. Wallahi, kama unavyoswali sio kama alivyoswali Mtume, hauna swala. Hilo kwa ukilijua. Kama unaswali katika namna ambayo Mtume hakuswali, hiyo swala yako haifiki popote. Swala yako haifiki popote. Na hatua ya kwanza, uwe na mwalimu aliyekusomesha kuswali. Unaye? Hauna, kusala kwanza. Lazima upate mwalimu akusomeshe nini? Swala. Tutakuja kuona huko mbele. Mtume aliwafundisha maswahaba swala. Sio unasema tu niliona watu wanaswali, kama wanavyosema mshairi, tarauna bilbasar wala tarauna bilbasira, yani mnaona tu kwa macho hivi, ila kwa elimu hamuoni. Unajua kwamba hapo watu wanaswali raka mbili na nini, lakini ukiulizwa bwana, tumanina ni nini, nguzo ni nini, suna ni nini, wajibu ni nini, hujui. Hapana. Kama hujui suna ni swala pia tatizo. Hujui vinavyoharibu swala tatizo. Sasa utaswalije na haujui kwamba labda kuzungumza katika swala haifai, haujui kwamba hii ni nguzo, hii ni wajibu. Araftu sharra la lisharri lakin litawaqihi wa man la ya'rifu sharra yaqa'u fihi. Wanasema yule ambaye haijui shari lazima ataingia tu. Nasema nimeijua shari, araftu sharra la lisharri, nimeijua shari lakini sio kwa ajili ya kufanya shari, walakin litawaqihi, nimeijua shari ili kujilinda. Waman la ya'rifu sharra yaqa'u fihi, kwa sababu asiyejua shari lazima ataifanya. Kwa hiyo na wewe lazima ujue kwamba hiki kinaharibu swala, hiki hakiharibu swala, ili usiweze kukifanya. Naam. Wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala, asema ramaktu salata ma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, niliichunguza swala ya Mtume. Ramaktu salata ma Muhammad, niliichunguza swala ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Fawajadtu qiyamahu, nikakuta kisimamo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Farak'atahu, na rukuu yake. Fa'tidalahu, kuitadili kwake. Baada rukuihi, baada ya nini? Ya kurukuu. Huyu sahaba asema nikakuta kisimamo cha Mtume na kurukuu kwake na kuitadili kwake baada ya kurukuu. Fasajdatahu, na ile sijida yake Mtume. Fajilsatahu, na kile kikao chake. Baina sajidataini, kati ya sijida mbili. Fajilsatahu, na kikao chake anachokaa. Baina sajidataini, kati ya sijida mbili. Fasajadtahu, sijida yake. Fajilsatahu, kikao chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma baina taslim, kati ya kutoa salamu, walinsirafi, na kumaliza swala. Fasajdatahu, ile sijida ya Mtume. Fajilsatahu, na kikao chake. Ma baina taslim, kati ya kutoa salamu, walinsirafi, na kumaliza swala. Qariban minasawa, vinakaribiana kuwa sawa. Sijda ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kikao chake, ile tashahudi ya mwisho pia kabla hajatoa salamu na kumaliza swala, kile kikao na sijda zake zote zinakaribiana kuwa sawa. Maana kama ni urefu wa sijda ndio urefu wa kikao chake. Wa fi riwayati al-Bukhari, ma khala al-qiyama, ukiacha kisimamo, walqu'uda, na kikao, qariban, vinakaribiana, minasawai, kuwa nini? Kuwa sawa. Ma khala al-qiyama, ukiacha kisimamo, walqu'uda, na nini? Na kikao, vilivyobakia qariban minasawa, vinakaribiana kuwa sawa. Kwa hiyo hii ndio swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo rukuu ya Mtume ilikuwa sawa sawa na nini? Na kisimamo chake. Kuitadili kwake sawa sawa na kusimama kwake. Sijida yake sawa na kisimamo chake. Hiyo ndio swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala zetu tunazoswali, yani kifikiria muda mwingine naona kabisa kama vile hatutoboi kwa Allah, kwa sababu muda mwingine hadithi unaona kabisa zinazungumza kinyume na tunavyoswali. Wa an Thabit al-Bunani an Anas ibn Malik qala inni la alu, hakika mimi sitozembea. Inni la alu, hakika mimi sitozembea. An usalli bikum, kuwaswalisha. Kama kana Rasulullahi, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama kana Rasulullah, kama alivyokuwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yusalli bina, anatuswalisha. Sitozembea kuwaswalisha kama alivyokuwa Mtume akituswalisha. Qala Thabit, akasema Thabitun, fakana Anasun, alikuwa Anas, yasnau shay'an, anafanya kitu fulani hivi katika swala. La arakum, siwaoni, tasnaunahu, mkikifanya. Fakana Anasun, alikuwa Anas, yasnau shay'an, anafanya kitu. La arakum, siwaoneni, tasnaunahu, mkikifanya.
Kana, alikuwa, idha rafaa ra'sahu, anaponyanyua kichwa chake, mina rukui, kutoka katika rukuu. Kana, alikuwa, nani huyo? Anas. Idha rafaa ra'sahu, anaponyanyua kichwa chake, mina rukui, katika rukuu, intasaba qa'iman, basi ananyoka akiwa amesimama, ananyoka vizuri kabisa kwa muda mrefu. Hatta yaqula alqa'il, mpaka anasema mtu kad nasiya, inawezekana amesahau kwamba hajui ende wapi, ende kusujudu au nini tena. Yani anasimama kwa muda mrefu mpaka mtu anasema kad nasiya, inawezekana amesahau hapo alipo kwamba labda nipo kwenye kisimamo au nipo kwenye kuitadili, kwa namna anavyosimama kwa muda mrefu. Wa idha rafaa ra'sahu, na anaponyanyua kichwa chake, minasajda, kutoka katika sijda, makatha, nakaa muda mrefu, makatha, nakaa tulizana, hatta yaqula alqailu, mpaka anasema mtu qad nasiya, amesahau, kwa namna anavyorefusha kikao chake hicho. Sheikh anasema fihi dalilun ala mashru'iyyati tatwili alqiyami ba'da ruku, ni sheria kurefusha kisimamo baada ya kurukuu. Wa tatwilu aljulusi ba'da sujudi, pia inajuzu kurefusha kikao baada ya kusujudu, kwa sababu sahaba anapofanya jambo akisema ni katika sunna, basi ujue kamuona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhadithu sabi wa thamanun an Anas ibn Malik qala ma sallaitu, sijapata kuswali, waraa imamin, nyuma ya nani? Ya imamu, qat akhaffa salatan, swala yake ni nyepesi, ni mwepesi wa swala yake. Wala atamma salatan, wala ni mwenye kutimiza swala yake, sawa, min rasulillahi, kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas yasema ma sallaitu, sijapata kuswali, waraa imamin, nyuma ya nani? Ya imam, qat akhaffa sala, swala yake akaifanya kwamba ni nyepesi, mwenye akhaffa swala, mwenye swala nyepesi au mwenye kukhafifisha swala, wala atamma swala, na mwenye kutimiza nini swala yake, ni rasulillahi, kuliko mtume. Yani Anas anaeleza kwamba ameswali kwa maimamu wengi, lakini swala ambayo aliona kwamba ni nyepesi, imamu swala yake anaifanya kwamba ni nyepesi na imetimia vizuri, nguzo zake, wajibu zake, alimwona nani? Mtume tu. Hao wengine wote aliswali swala, lakini aliona kama vile hawajatimiza. Hii hadithi ina moja ya faida kubwa sana, kwamba inajuzu kuswali nyuma hata kama mtu yuko duni, kwa sababu tukisema Anas katika maswahaba wakubwa, Anas yupo katika maswahaba waliobashiriwa pepo, Anas yupo. Yeye alimtumikia Mtume kwa miaka 10. Anas anasema sikuwahi kushika kitu laini, hariri haioni ndani, kama kiganja cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani mkono Mtume ulikuwa laini, sio mkono wa tabu tabu. Anas huyu asema hivyo. Kwa hiyo sio wasema bwana mikono yako wewe laini bwana ya mama hiyo. Anas asema nimeishi na nani? Na Mtume, sijawahi kugusa kitu laini Hariri haioni ndani wala dhahabu, kwa ule ulaini wake na uzuri wake kuliko mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka khuliqta kama tasha. Hasan amwambia Mtume, wa ajmalu minka, na mzuri kuliko wewe, lam tara qattu aini, macho yangu hayajawahi kuona, wa mithluka lam talid nisau, na mfano wako wanawake hawajazaa, kaannaka khuliqta mubarra'an min kulli aib, umeumbwa ukiwa umetakaswa na kila dosari, hauna dosari wewe. Kaannaka khuliqta kama tasha, kama vile uliumbwa mwenyewe ulivyotaka. Yani kama Mtume alitaka kwamba niumbwe hivi, kwa namna kwamba Rasulullah hana nini, hana dosari. Kwa hiyo ugumu kwenye mikono huwezi kumshinda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Anas pamoja na kwamba ni sahaba mkubwa, lakini alikuwa anaswalishwa na maimamu wa kawaida, matabi'i walikuwa wanamswalisha nani? Anas. Kwa hiyo usije ukaenda kwenu huko ukakuta kuna vizee vinaswalishwa, useme kaa kando bwana, mimi nimesoma, siwezi kuswalisha na mzee bwana, hajui hata kutawadha wala nini. Hapana. Hata kama pale unaonekana kwamba mimi pale ni wewe ndio gogo pale kwenye mtaa wenu pale, ukisema umesema, watu wanatetemeka wakikuona. Lakini wakiswalisha wengine ambao unaona wako chini, kubali. Kwa sababu Anas huyu asema yeye kapita kwa maimamu wengi kaswali, lakini swala ambayo aliona kwamba ni nzuri, ni nyepesi na imetimia ni ile swala aliyoswali kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. وعن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي البصري قال أسمع جاءنا مالك بن الحويرث، alitujia Malik ibn al-Huwairith fi masjidina hadha, katika msikiti wetu huu. Faqala, akasema inni la usalli bikum, hakika mimi nitawaswalisha. Inni la usalli bikum, hakika mimi nitawaswalisha. Wama uridu salata, lakini sikusudii swala. Wama uridu salata, na sikusudii swala. Nimekuja hapa niwaswalishe, lakini sikusudii swala ile ya kupewa thawabu. Usalli, nitaswali, nitawaswalisha. Usalli, nitaswali, usalli, nitawaswalisha. Kaifa raaitu rasulallahi, kwa namna yalivyomuona Mtume. Usalli, nitawaswalisha. Kaifa raaitu, kwa namna yalivyomuona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yusalli, akiswali. Faqultu li Abi Qilaba, nikamwambia Abu Qilaba, kaifa kana yusalli, kwani Mtume alikuwa akiswalije? Faqala, akasema. Nani huyo aliyesema? Faqultu li Abi Qilaba kaifa kana yusalli, alikuwa anaswali vipi? Nani huyo? Hapana. Fa kaifa kana yusalli? Malik bin Huwairith asema inni la usalli bikum, tawaswalisha. Wama uridu swala, sikusudi nini swala. Usalli kaifa raaitu Rasulullah, nitaswali kama nilivyomwona Mtume akiswali. Faqultu li Abi Qilaba, nikasema kumwambia Abu Qilaba. Huyu anasema faqultu, nikasema man? Hapana. Hapa faqultu, nikasema li Abi Qilaba. Wajua zile hadithi ziko na sanad, an fulan an fulan an fulan an fulan an Abi Qilaba. Kwa hiyo Abu Qilaba anaeleza tukio, kuna watu anawasimulia, sawa?
Kwa hiyo huyu anasema fakultu, nikasema li Abi Qilaba. Maana kuna mtu ambaye hapa hakutajwa ndiye aliyesema kumwambia nani? Abu Qilaba, kaifa kana yusalli, huyo Malik alipowajia alikuwa anaswali vipi? Sawa? Kwa sababu Malik si ndiye aliyekuja akamwambia Abu Qilaba, mimi nimekuja hapa niwaswalishe, lakini sikusudii nini swala. Kwa hiyo kuna mtu sasa ambaye hii habari ameisikia kwa Abu Qilaba, maana Abu Qilaba ndiye anayesimulia tukio kwamba tulijua katika msikiti wetu bwana Malik, ambaye Malik ni katika maswahaba. Kwa hiyo Malik akatuswalisha. Sasa katika wasikilizaji pale akamuuliza Abu Qilaba, huyo Malik alikuwa anaswali vipi? Faqala Abu Qilaba, akasema mithla salati shaykhina hadha, mfano wa swala ya shekhe wetu huyu. Kwenye msikiti wao na shekhe wao. Abu Qilaba akasema Anas yule Malik ibn Huwairith alikuwa anaswali mfano wa anavyoswali nani? Shekhe wetu huyu, mithla salati sheikhina hadha. Na shekhe wao anamkusudia, sidhani kama kwa ameandikwa,
Kuandika.
hakuandikwa, anaitwa Abu Yazid Amr ibn Salama, anaitwa Abu Yazid Amr ibn Salama, ndio huyo shekhe wao aliposema mfano wa swala ya shekhe wetu huyu. Shekhe wao anamkusudia anaitwa nani? Abu Yazid. Andika hiyo shekhe, usiache nini vitu. Kuna sehemu utafika utahitaji kusomesha na umesahau na hauna sheria ya kitabu. Anaitwa Abu Yazid Amr ibn Salama, Abu Yazid Amr ibn Salama.
Kumbe ni Abu Buraidi. Shehe wao amesema Abu Buraidi Amri ibn Salama.
Abu ni kunia tu hizo, ni kunia, lakini hata jina yake anaitwa Amr ibn Salama.
Buraidi.
Hiyo Abu Yazid, Abu Buraida, zote ni kunia. Sawa. Wakana yajlisu, na alikuwa anakaa. Nani huyo anayekaa? Huyo shekhe wao. Sasa nani huyo shekhe wao? Wakana yajlisu, na alikuwa anakaa. Idha rafaa ra'sahu, anaponyanyua kichwa chake, minasujudi, kutoka katika sijida, qabla an yanhadha, kabla hajasimama. Alikuwa anakaa. Wakana yajlisu, ilikuwa anakaa huyu shekhe wao, idha rafaa rasahu, anaponyanyua kichwa chake, minasujudi, kutoka katika sijda, kabla an yanhadha, kabla yani mfano raka ya kwanza umemaliza sijida mbili, si wataka kusimama. Sasa yeye kabla hajasimama raka ya pili ilikuwa anakaa kidogo, alafu ndo anasimama, kikao ambacho kinaitwa jilsatu lilistiraha. Kikao hiki kina khilafu kwa wanachuoni. Moja ya sababu wanasema huyu Abu Yazid Amr ibn Salama yeye alitumwa na Mtume kipindi yupo kijana, alipelekwa eneo la mbali kabisa huko, sijui ni Shamu, sijui wapi huko, aende akawe kadhi. Kwa hiyo akawa kadhi kwa muda mrefu, miaka mingi. Baadaye, baada ya kupita miaka mingi, akaenda kumtembelea Mtume Madina sallallahu alaihi wasallam. Kufika kule Madina akamkuta Mtume tayari ashakuwa mtu mzima. Sasa huyu Abu Yazid Amr ibn Salama akamuona Mtume akiswali, akitoka raka ya kwanza lazima akae kidogo apumzike ndio asimame. Kwa hiyo yeye akachukua lile swala akaondoka nalo katika mji wake, ikawa naye akiswali raka ya kwanza au kama ni raka ya tatu kwenda ya nne, anakaa kidogo alafu anasimama.
Sasa wanaochuoni wanasema kwamba Mtume hili jambo alilifanya kwa dharura, kwa sababu alikuwa kashakuwa mtu mzima, lakini alipokuwa kijana ilikuwa hafanyi hivyo. Kwa hiyo bora zaidi ni kuacha, bora zaidi ni kuacha, kuangalia kwamba sababu iliyomfanya Mtume kufanya hivi ni hivyo. Kwa hiyo mtu mzima yeye anaweza akaruhusiwa kufanya hivyo, lakini kama bado na nguvu zako, simama tu moja kwa moja bila ya kutulizana. Wallahu a'lam.